Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amefunguka. Huyu hapa si mwingine bali ni judge, mmoja kati ya majaji ambao ni permanent judge pale Bongo Star Search BSS, ambapo anakwenda kwa jina la Master J. Sasa Master J bwana amezungumza kuhusiana na situation ambazo zilikuwa zinaendelea katika mahusiano ya Harmonize na Bongo Star Search kwa ujumla, kwa sababu ni history ambayo watu wengi sana wanaifahamu kwamba Konde Boy bwana ni moja kati ya wasanii ambao wameshawahi kushiriki katika hizi competition za Bongo Star Search, na kwa mara ya kwanza kabisa Master J alishawahi kuelezea kuhusiana na hiyo issue, lakini this time around katika interview ambayo ameifanya, ambayo sasa hivi imeanza kucirculate upya mitandaoni huko, interview hii imetrend sana, na ni kwamba Master J ameeleza kwamba Konde bwana, kumbe ile interview ambayo ile audition ambayo imesambaa mitandaoni ni audition ya pili. Yeah, ni kwamba Harmonize kumbe ile ilikuwa ni audition yake ya pili na sio kwamba ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kushiriki BSS. Alishashiriki before Coco Beach, lakini akapigwa chini, and then akaja kushiriki tena uwanja wa Taifa na kwenyewe napo pia akapigwa chini, na ndio maana hata wenyewe watu wengi sana wanaionaga ile interview ambayo imesambaa, na ile pale ilikuwa ni uwanja wa Taifa, ambapo pia vile vile kulikuwa kuna Hashim Thabiti pale, alikuwa ni kama guest judge ambaye yeye naye pia alimbarasa Harmonize akamwambia kwamba umeharibu wimbo ambao umeuimba, ambao Harmonize siku ile aliimba wimbo wa Malaika, na the way ambavyo alivyoimba ni kwamba Hashim akamtimua. So Master J amefunguka kuhusiana na hiyo issue akidai kwamba Konde bwana kumbe ameshiriki BSS mara mbili na zote alipigwa chini.
Alipigwa chini mara mbili.
BSS.
Coco Beach sijui mwaka gani, afu bado ndo iliyofuata
Umeona bwana. Kwa hiyo Master J mwenyewe amefunguka akidai kwamba Harmonize bwana amepigwa chini na BSS mara mbili, na mara ya kwanza ilikuwa ni Coco Beach and then mara ya pili ndio ile pale ilikuwa ni uwanja wa Taifa ambao ndio watu wengi sana wanaijua.
ndo hiyo watu wanaijua, ndo ilikuwa ya uwanja wa Taifa, lakini alishakujaga, lakini watu wanaizungumzia hiyo ya.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hii ni moja kati ya habari ambazo kiukweli zimetrend sana huko mitandaoni kwa siku hii ya leo. Ni moja kati ya habari ambazo page nyingi sana zimeripoti. Kwa mfano hapa kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba Harmonize alikataliwa BSS mara mbili. Wakaelezea hapa kwamba bwana kweli wanaume wakiwaga wanasema kwamba kuna mchongo wanaosikilizia tuwe tunawaelewa. Huyu ni Kari ameandika hivyo. Umeona bwana kuhusiana na hiyo issue, lakini pia vile vile kuna vile vile pia hapa kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana nyie mmesikia huko Harmonize alipigwa chini mara mbili BSS na watu wanaijua ile moja tu ya Malaika. Bwana ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba watu hawajui kama Harmonize alikwenda BSS mara mbili na zote alikataliwa. Umeona bwana. So hiyo ni habari ambayo kama vile tunaweza kusema kwamba ndio imeanza kusambaa leo baada ya Master J ambaye ni jaji wa BSS kufunguka, maana watu wengi sana nadhani walikuwa hawajui hilo. Sasa ni kwamba officially Master J mwenyewe amekuja kuelezea kwamba Harmonize bwana walimkataa BSS mara mbili na watu walikuwa tu hawajajua hilo. So kumekuwa na comment nyingi sana kuhusiana na swala hili, maoni yamekuwa ni mengi sana. Watu wamekuja wameweka maoni yao hapa katika comment section. Kwa mfano hapa kuna comment ya jamaa anaitwa Prince Rugaya anasema bwana, riziki ya mtu haiko mikononi mwa binadamu bali ni kutoka kwa Mungu. Okay, kuna page nyingine ambayo bwana, na leo hii mwamba anakimbiza hapa mjini japokuwa alikataliwa. Kwa mtu anaitwa Naima Suleiman amesema kwamba bwana, kila kitu au kila kitu na riziki na mipango ya Allah, muhimu usikate tamaa tu. Kwa mtu amesema amekuja hapa ameandika kwamba bwana, kwa sasa anaweza kuwapa hata nyinyi wote ajira hapo mlipo. Kwa mtu amesema bwana, nimeamini kwamba hawa jamaa hawasaki vipaji bali ni wapiga hela tu. Kuna vijana wengi wanawakatisha tamaa wakati wana vipaji. Sasa hii comment nataka niizungumzie kwa sababu huyu mtu ambaye amekuja kucomment hivi kwamba BSS kwamba wanakatisha watu tamaa au kwamba wanakataa vipaji si kweli, kwa sababu ukisikiliza the way ambavyo Harmonize alivyokuwa anaimba siku hiyo katika audition, kweli kipindi kile Harmonize, hata kama mtu una kipaji lazima uwe na mazoezi, lazima ujifunze kuimba na vitu vingine kama hivyo ili uperfect ile art ambayo uko nayo au ile talent ambayo uko nayo. So kwa kipindi ambacho Harmonize alipoenda kufanya interview BSS, kweli alikuwa hajui kuimba, yani alikuwa ni kichekesho, kituko. Lakini baada ya kurudi mtaani kuhaso, Kujifunza kuimba, kukutana na watu tofauti tofauti, kuingia studio, maproducer kumweka sawa, ndio mpaka akafikia pale. Ndio maana Diamond akamuona. Kwa kipindi kile cha alivyoenda kushiriki BSS, hata Diamond nadhani angemkataa. Kwa hiyo watu hapa wanashindwa kuelewa kwamba eti BSS wanakataa vipaji. Hapana, ni kwamba kwa kipindi kile kweli Harmonize alikuwa anahitaji muda wa kujifunza zaidi ili aweze kuimba na aweze kuonyesha kipaji chake alichokuwa nacho kwa ufasaha zaidi. Na hata yeye mwenyewe pia Harmonize alilizungumziaga hili swala, akasema kwamba hata kama angekuwa yeye ndo jaji wa BSS, kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anaimba siku ile Malaika, yeye mwenyewe angejikataa. So hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana yeye mwenyewe pia Harmonize alishawahi kuzungumzia hiyo. Kwa hiyo issue ya kuja kuilaumu BSS kwamba wamemkataa Harmonize na ana kipaji si kweli. Ni kwamba Harmonize ameenda amehaso, ni kitu kizuri, ni kwamba Harmonize hakukata tamaa. Angekata tamaa angekuwa anafanya mambo mengine sasa hivi, lakini aliamini katika muziki wake, aliamini katika kipaji alichokuwa nacho, akajua kabisa kwamba anaweza kutoboka kupitia music, hakukata tamaa na ndio maana amefika hapa. Kwa hiyo juhudi na kutokukata tamaa ndio kitu ambacho kimemfanya Harmonize awe successful. Na issue ya kuilaumu BSS kwamba alimkataa Harmonize na kipaji, hapana. At that time Harmonize alikuwa hajui kweli kuimba.
Hakujua nini? Sio Malaika.
Malaika. Umeharibu wimbo mzuri sana.
Usio
Yeah, so hicho
Malaika, ninakupenda malaika,
Malaika. Yaani umeharibu sana huo.
umeona bwana. So Konde ndo alikuwa anaimba hivyo Malaika, ninakupenda Malaika. So hiyo ndo sababu ambayo BSS walimkataa kwa mara ya pili. Na hii audition wanakuambia kwamba ilifanyika mnamo miaka hiyo ilikuwa ni Epic Bongo Star Search chini ya udhamini wa Zantel, na ni kipindi ambacho kipindi fulani hivi cha BSS kitambo sana, na hii ilifanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
ninakupenda malaika.
Malaika. Yaani.
Yeah, so huyo ni Hashim Sabiti bwana, ndo alisema kwamba kabisa, amesema kwamba ameuharibu kabisa wimbo ni mzuri wa Malaika, lakini yeye aliweka mbwembwe fulani hivi wakamkataa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So kuna kitu hapa cha kujifunza ukiwa kama kijana, unaweza ukawa umejifunza kitu kupitia hii historia ya Harmonize, kwamba alijaribu kuthubutu kushiriki Bongo Star Search mara mbili na akakataliwa, lakini hakukata tamaa, akaenda kujaribu tena sehemu nyingine, akajifua, and then at the end of the day akatafuta support kutoka kwa Diamond. Diamond mwenyewe pia naye pia alikuwa ana mishe nyingi, lakini at the end of the day ni kwamba Diamond akapata nafasi, akamsikiliza, akamsupport mpaka leo hii. Amepitia changamoto pia akiwa WCB, pamoja na kwamba amepewa support, amesaidiwa, ametambulishwa kwa Watanzania, akapitia changamoto, ikabidi atoke, ahame, aanzishe lebo yake, na mpaka sasa hivi amepitia vikwazo vingi, vizingiti vingi, lakini at the end of the day tunamuona Mnyamwezi anafanya poa sana hapa town. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na Master J ameshare hiyo, na imekuwa ni kama surprise, watu wengi sana wamebaki mdomo wazi baada ya kutambua kwamba kumbe Konde alishiriki Bongo Star Search mara mbili na akakataliwa zote, lakini hakukata tamaa, akapambana, and then at the end of the day huyu hapa anafanya poa hapa mjini. Ukiwa kama mdau, naomba na wewe pia uweke maoni yako bwana hapo chini katika comment section, na sisi pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakaokuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.